Inazuiliwa isitoe mazao yake. Hello? Hello? Anasema hivi katika Kumbukumbu la Torati, ikiwa utaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyatunza maagizo nikuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zote zitakapokujilia. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, na kapu lako la kukandia unga litabarikiwa, na maongeo ya ng'ombe wako wakubwa kwa wadogo. Na usipoyasikiza hayo maagizo, laana hizi zote zitakujilia. Amezieleza pale. Manake utakapokiuka kama wana wa Israeli walivyokiuka, wakaanza kuabudu miungu mingine, wakaanza kuiabudu ile ndama, ghafla mbingu zilifungwa kwa ajili yao. Wewe fikiria, inafika wakati Musa anasema hivi, Bwana usipoenda nasi hatuwezi tukatoka hapa. Usipoenda nasi. Hapo ni wana wa Israeli wameanza kuiabudu ndama. Imefikia wakati Musa anasema, Bwana usipoenda nasi hatuwezi tukatoka hapa. Maana Musa anatambua wanaishi chini ya kiwango walichotoka nacho Misri. Maana walitoka na upako wa Mungu kutoka Misri. Wamefika mlima Sinai, wanafika wakati wanaona kwamba upako wa Mungu umeondoka kwenye maisha yao kwa sababu ya ile madhabahu ambao walitengeneza wana wa Israeli. Ajikuta mbona tunaishi chini ya kiwango? Upako tuliotoka nao Misri umeshuka. Hata Mungu anamwambia Musa hivi ya kwamba malaika wangu ataenda pamoja nanyi. Sio Mungu. Maanake wanaishi chini. Yaani upako waliokuwa nao huko mwanzo umepungua. Hawataenda na Mungu, wanaenda na malaika. Hello? Hello? Wangapi wanaishi chini ya kiwango cha upako ambao walianza nao wakati wanaokoka? Na hawajui shida ilianzia wapi. Ngoja nikwambie. Kule kwenu wanapoenda kutoa sadaka kwenye mizimu ya kwenu, hata wewe lazima wakutaje. Hata wewe lazima wakutaje. Maana ni miongoni mwa watu wa ukoo huo au familia hiyo. Ni lazima wakutaje. Watoto wako, mali zako, kila kitu kinakuwa chini ya hiyo miungu. Amen. Kuna watoto wana kazi nzuri, lakini maisha unayoishi hayafanani na vile ambavyo ulipaswa uishi. Hayafanani. Unafanya kazi kwa bidii sana kama wengine,